Ngorongoro yetu.
Naomba tu mwenyekiti nikueleze kilichofanyika mpaka sasa hivi kwamba pamoja na kueleza, nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya elimu sekondari kwa mchakato wa sisi kujenga sekondari Alaitole. Tumefikia hatua nzuri sana na ofisi ya mkurugenzi. Sisi kama Alaitole tulishafanya nguvu ya wananchi tayari na matirio mengine yako kwenye site tayari. Pia tumeshatangaza tenda na mafundi tumeshawapata. Kwa uungaji mkono, nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutupa hiyo pesa zaidi ya milioni 288 pamoja pia na baraza la wafugaji kwa sababu wametuunga mkono, wametupa kwenye bajeti milioni 40. Niwashukuruni ninyi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia baraza lako, mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii, naomba uungwaji wa mkono tutoe tamko ya kujenga sekondari, na wananchi wangu wako mpaka sasa hivi kwenye site, tunaenda kujenga hata kama kwa bakora. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa sababu tuna mambo mengi kupitia wenzetu wanaotuzunguka, sisi kama sisi tuunde pia kamati, kwa sababu tuliwahi kudhalilishwa, tumepelekwa mpaka Njiro, mkurugenzi ni shahidi. Tumefanya vikao mpaka saa 3 ya usiku, hakuna mtu anakuwezesha. Utajua mwenyewe utapitaje, utaenda mpaka nyumbani kwako. Na hiyo tu ni wanajaribu kutudhoofisha pamoja na serikali yetu, kwa sababu kuna matamko ya viongozi mbalimbali wa serikali waliopita, kama mwenezi wetu wa itikadi taifa Ephraim Polepole tarehe 12 Nokonoka aliwahi waambia watu wa NCA mtatoa kibali, wakasema tutatoa. Mheshimiwa DC, kwa heshima au kwa kuwaunga wanawake mkono kwamba wana haki sawa na wanaume, alitamka kwamba lazima tutajenga sekondari ya wasichana Alaitole. Tarehe 28 akati tunazungumzia swala la ujengeaji wa tarehe 28 mwezi wa 3 tunazungumzia swala la ujengeaji wa hospitali wetu wa wilaya. DC alitamkia kama wanatarafa wa Ngorongoro, shule tutajenga Alaitole na hakuna mtu atazuia. Je, leo hii kuna nini nyuma yake? Tunafanya vikao vya kukejeli serikali ya kupimana, kupelekana Njiro wakati kuna ukumbi halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, kiongozi unaenda kukalishwa, alafu eti unanyoshewa kidole, mtajenga pale kama mtakubali. Eti ni sehemu gani yenye mandhari ya uhifadhi zaidi ya pale Ngorongoro? Unakutana tembo amelala, digidigi amelala. Eti leo hii sisi tumechagua kule Alaitole kwa sababu najua ni eneo wazi, hakuna hata wanyama wale. Eti tunaambiwa mimi ndio nawapenda wasichana wenu kuliko nyie. Kuanzia lini leo kuwapenda? Na kama wanawapenda si wangejengea shule? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uungwaji wa mkono. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala ni nyeti sana na linatuumiza sisi kama wazao wa wilaya Ngorongoro. Tunapata fursa mbalimbali, lakini viongozi wanaokuja ndani ya wilaya ambayo sio wazawa hawalitilii maanani na hawana uchungu. Sisi wenye uchungu na wilaya ni lazima tusimame kidedea na kupiga kelele. Tusiposema sisi, hata mawe yatasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni lazima tuliseme wazi kwa sababu hawana uchungu. Na tusiposema sisi kama viongozi tuliopewa dhamana kwa wakati huu, tutakuja kuhojiwa.
Kamati ya huduma za kijamii kwa kuleta swala hili la shule ya msingi, shule ya sekondari ya Esere. Kwa mwaka huu, kwa takwimu za idara ya msingi, wanafunzi wanaotarajiwa kuhitimu ni 2611. Kwa mwaka jana wanafunzi wengi walikosa nafasi kwenye shule zetu za sekondari. Kama inavyojulikana kwamba Wilaya yetu ina shule chache sana za sekondari. Kwa tarafa ya Ngorongoro kuna shule mbili. Kwa uwezo wao ni kwamba kila mwaka wanatakiwa kuchukua wanafunzi 100 tu. Nainokanoka wanafunzi 50, kila sekondari ya Mbarwai wanafunzi 50. Leo hii serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana na fedha zimeshakuja shilingi milioni 300,600,000 tangu tarehe 25 mwezi wa pili. Wananchi wameanza mchakato wa ujenzi wa shule, wamejichangisha, vifaa wamepeleka site, lakini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeendelea kukaidi kutoa kibali kwa ajili ya ujenzi. Mhifadhi ameandika barua mbili. Barua ya kwanza ni ya tarehe 5 mwezi wa 4. Kwa barua hiyo alikuwa anasema kwamba shule ijengwe Endulen au makao mapya. Baadaye wakakaa kwenye vikao, mwenyekiti alikuwepo, mkurugenzi alikuwepo, mkuu wa wilaya alikuwepo na baadhi ya madiwani. Lakini baadaye kwenye kikao hicho inaonekana aliwaita viongozi ili kuwapa vidonge kwamba yeye ana mamlaka makubwa ya kuzuia ujenzi wa shule hiyo, kwa sababu aliwaambia kwamba moja kati ya kauli ni kwamba yeye anawapenda watoto wa kike kuliko hata wenyeji, na ndio maana anapendekeza shule ijengwe nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani swala hili linahitaji nguvu yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaomaliza darasa la saba wanapata nafasi. Barua yake ya tarehe 3 mwezi wa 5, nafikiri mkurugenzi unayo, tarehe 5, amesema kwamba shule hiyo inatakiwa kujengwa nje ya eneo au ijengwe pale makao ambapo kuna shule ya msingi makao. Shule za msingi tulizonazo hazitoshelezi idadi kubwa ya watoto wanaoandikishwa darasa la kwanza. Kwa nini tusianzishe shule nyingine? Kwa hiyo hapa ni kwamba mtu ameshindwa kusema tu kwamba shule haijengwe. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linahitaji msukumo. Msukumo huo unatakiwa kutokea kwenye baraza lako tukufu. Na leo hii tumeomba tuchukue hoja ya kamati iwe ni azimio la baraza na sio azimio la kamati, kwamba shule ya sekondari ya wasichana Esere ni lazima ijengwe, ni hitaji la serikali, ni hitaji la jamii na ni lazima itajengwa pale. Azimio la baraza lako liwe ni kwamba wananchi waendelee na utaratibu na maandalizi yote yanayotakiwa kwa kuchanga michango yao na material mengine ambayo yanahitajika ndani ya jamii ziende kwenye site. Nashukuru mwenyekiti.
Mwenyekiti, hamna mwakilishi wa Mheshimiwa DC hapa, hayupo? Na kama yupo, tutakutaka useme kama kamati walivyoshauri, kwa sababu kwa kweli tumepoteza fursa nyingi ya faida kwa wananchi wetu kutokana tu na hizi hifadhi. Kwa mfano huko kwetu Soitisambu tuliwahi kubahatika kupata shule maeneo ya Kakamoru huko. Mchezo kama huu umechezwa mpaka tumekosa ile fursa. Lakini pia tumepata barabara za sijui wanahitaji hiyo kampuni sijui KFW. Lakini mpaka sasa hatuoni hizo barabara, ijapokuwa kwa baraza lililopita tulisikia hizo barabara zimeshapitishwa na zitajengwa na mkataba sijui umesainiwa, lakini bado hatujaona wale watu mpaka leo. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri tuisukume hii kitu kwa nguvu, tupitishe kama baraza kama waheshimiwa walivyokwisha sema, lakini pia iundwe kamati ya kwenda kwenye ofisi ya DC kuanzia kesho, naye atoe tamko kama mkuu wa wilaya, na ikishindikana watu waende kama mama alivyoshauri mpaka mkoani. Hatutaki wasichana wetu wakose nafasi kama hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru mkurugenzi sana kwenye ile swala la shule. Tulipokutana kule Arusha, Mkurugenzi ameonyesha msimamo na kwa kweli alionyesha kwamba halmashauri iko pamoja na watu wa Ngorongoro kutaka hiyo shule ijengwe. Kwa kweli tumpongeze kwa hilo. Lakini kwa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kuisemea ofisi ya DC. Tumefanya mjadala mzito sana kuhusiana na hiyo shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri mambo mawili. La kwanza, tumeshapitisha kama azimio, lakini kwa taarifa niliyopewa jana kama mwenyekiti wa baraza la wafugaji, tarehe 16 tutakutana na bodi ya Ngorongoro. Tarehe 17 ambaye ni Ijumaa ijayo tu, tutakuwa na ujio wa waziri mkuu anakuja Ngorongoro. Sisi kama baraza, yani baraza la madiwani, halmashauri pamoja na baraza la wafugaji, tutumie fursa hiyo kuitaka serikali kupitia waziri mkuu kutoa tamko la kuruhusu shule hiyo kujengwa. Asante.
Waheshimiwa wajumbe, tukiwa na watendaji wa serikali ambao wanaweka masikio pamba, hawasikii wananchi wanachofanya au wanafanya kazi kwa maslahi yao, kwa interest zao za kisiasa. Magufuli hawapendi hawa watendaji hao. Kwanza tunashukuru serikali kwa kutupatia hiyo hela kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana. Lakini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wajue na Manongi ajue kwamba halmashauri ya wilaya Ngorongoro imepewa jukumu la kufanya maendeleo ndani ya wilaya nzima ikiwepo eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yenye kilomita 8,300. Kwanza huwa tunatumia busara kwenda kuomba kibali. Ni jambo la kushangaza kwamba wananchi ambao ni 60% zaidi wananyimwa kupata fursa ya shule. Sasa hilo eneo, ndugu zangu, la kushangaza, mhifadhi anasema tujenge shule. Kwanza ile ni kiini macho. Tunajenga shule kwenye mto ambao unakwenda kreta. Sasa yeye ni mhifadhi au anataka tu kutuwekea kiini macho? Kama kuna kiongozi mwingine yoyote ya serikali, hata kama ni DC, tutamtaka atuambie hiyo shule tujenge wapi. Tutamtaka atuambie, kwani Alaitole kata nzima, eneo lote la Alaitole hawastahili kuwa na shule ya sekondari? Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na ndicho tunachotekeleza na ndicho tunachosimamia, tumeelekezwa kila kata ijenge sekondari. Manongi atuambie wananchi wanaoishi Alaitole hawastahili kuwa na shule. Yenyewe iliyokuja ni shule ya sekondari ya Esere. Kwani haikujulikana na serikali kwamba Esere ni mamlaka ya hifadhi? Kwa nini inaonekana kaijengwe? Kwa nini barua ipo? Nao wanastahili. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwanza kwenye kile kikao cha Arusha nilikataa, nikamwambia tole waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Sokoine, endelea na ujenzi wa wananchi, waendelee kukusanya material. Anayetaka atukamate, tutakwenda kuhamasisha wananchi wapeleke material pale tujenge shule na si vinginevyo. Ajenda imepita, tuendelee na ajenda inayofuata.